Ni msimu mwingine, mpenzi mtazamaji, wa maonyesho ya biashara ya kimataifa nchini Tanzania ambayo sisi tumeyapa jina la Sabasaba. Maonyesho haya, mpenzi mtazamaji, mwaka huu ni maonyesho ya 44 tangia yameanza kufanyika. Na tangia yameanza kufanyika, mpenzi mtazamaji, kuna matokeo mbalimbali, mojawapo kubwa ikiwa ni Tanzania hivi sasa tunaona tunatajwa kuingia katika uchumi wa kati, lakini viwanda vyetu nchini Tanzania vimenyanyuka kwa sababu maonyesho haya yanakutanisha wanunuzi, wazalishaji pamoja na wale wanaotaka kufanya biashara, kusimama katikati kati ya mnunuzi na muuzaji. Mpenzi mtazamaji, sisi kazi yetu ni moja kama ambavyo tumekuwa tukifanya miaka yote, kukusogezea wewe kile ambacho kimeletwa katika viwanja hivi. Lengo na wewe pia basi uweze kushiriki kupitia kipindi hichi maalumu cha Sabasaba Special. Sisi Ndalini Media Solution tutakuwepo mpaka pale maonyesho haya yatakapofika tamati tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Jina langu mimi naitwa Xavier Kapinga, niko na mwenzangu
Beatrice John.
Utakutana na sisi kwa wewe muonyeshaji ambaye uko ndani ya viwanja hivi, kama utahitaji basi kipindi chako kiweze kuingia katika kipindi hichi maalum kabisa cha Sabasaba Special. Lengo ni kuwafikia Watanzania wengi tofauti na wale wachache ambao wamefika katika viwanja hivi. Kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji, basi tuko na Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania TRA ambao wanawakaribisha Watanzania ambao watapita, lakini na wale ambao watakuwa wakifuatilia kipindi hichi waweze kupata elimu ya kutosha kuhusiana na masuala ya mapato na masuala ya kodi zote nchini Tanzania. Nikukaribishe basi tuweze kuzungumza na mkurugenzi wa huduma kwa wateja, umsikilize basi akitoa neno la kukaribisha kwa Watanzania. Karibu sana. Mtazamaji unayetazama kipindi hichi cha Sabasaba Special, hivi sasa basi tuko kwenye banda la Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania TRA, na tuko na mwenyeji wetu hapa ambaye ni mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi, anaenda kutukaribisha sasa. Karibu sana, labda uanze kwa kujitambulisha.
Asante sana. Naitwa Richard Kayombo, ni kaimu mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Na kama unavyoona tuko katika maonyesho haya ya 44 katika viwanja vya Sabasaba hapa, na lengo la kuwepo hapa ni kutoa elimu, kuhudumia, lakini vile vile kupokea maoni na ushauri mbalimbali kutoka kwa walipa kodi. Kama unavyofahamu ni kwamba ushiriki wetu siku zote mahali hapa ni mahali ambako tunakutana na wananchi mbalimbali. Wapo wafanyabiashara, wako wananchi wa kawaida, lakini wako wananchi wenye nia njema ya kuja kutupa ushauri ambao labda kwa sababu moja au nyingine hawapati nafasi kufika katika ofisi zetu, lakini hapa tunakutana nao. Na vile vile tunapokuwa hapa Sabasaba, kwa sababu wafanyabiashara wengi wanakuwepo hapa, basi wanapata fursa ya kuja kutatua changamoto mbalimbali au kuleta malalamiko yao ambao walikuwa nayo au dukuduku waliokuwa nayo. Kwa hiyo sisi tuko hapa, idara zote za TRA ziko humu ndani na maafisa wapo wenye weledi tayari kwa ajili ya kuwasikiliza na kutatua changamoto walizonazo. Lakini vile vile katika banda hili na katika siku hizi ambazo tutakuwepo hapa, tunategemea kwamba wananchi ambao labda wangependa kuanzisha biashara, sio wafanyabiashara kwa sasa hivi, pia wangepata maelezo sahihi ya namna ya kuanzisha biashara zao na kodi watatozwaje, baada ya kusikiliza kwa watu wengine huko mtaani. Hapa ni mahali sahihi wa kuweza kushauriwa. Au kama kuna mtu ameanzisha biashara lakini alikuwa bado hajaweka mambo yake vizuri, basi tunamkaribisha tuweze kumsikiliza na kuweza kumuongoza vizuri zaidi.
Labda kila mwaka tunaona huwa mnashiriki maonyesho haya, kwenu yana maana gani? Ni nini hasa ambacho mnaona msiposhiriki mtakikosa?
Maonyesho haya yana maana kubwa sana kwa sababu ni mahali ambako tunakutana na watu wengi, ni mahali ambako panatembelewa na watu wengi zaidi, na kwa watu wengi wanatoka nchi nzima na hata kutoka nje ya nchi. Ni mahali ambako sehemu moja ambapo unaweza kukutana na watu wote wa kila aina ambao wanashiriki maonyesho haya kwa kuja kutembelea, lakini vile vile kuja kupata kujionea tunafanya nini. Wengi wanaona tu labda kwenye vyombo vya habari, wengi labda wanasikia tu, lakini hapa wanapata nafasi ya kutuona na kuuliza maswali yote wanayoitaka. Lakini nichukue pia fursa hii kwa sababu tumemaliza mwaka wa fedha 2019 na 20 na tumeingia mwezi wa 7 ambao ni mwaka mpya wa fedha, kuwashukuru walipa kodi ambao wametusupport katika mwaka mzima wa 2019 na 20, lakini pia wametusupport kiasi kikubwa sana kwa kukusanya kodi ambayo imewezesha serikali kufanya mambo makubwa ambayo tunayaona kila siku, hasa kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 5. Wamekuwa wakileta kodi zao kwa wakati, na nimeomba waendelee hivyo hivyo katika kipindi hiki tunachoanza mwaka mpya huu wa fedha, ili tuwezeshe serikali kufanya mambo mengine makubwa zaidi kwa manufaa ya taifa letu na wananchi kwa ujumla. Ningeshauri pale ambapo mtu atapata nafasi ya kutembelea viwanja hivi aulize maswali yote ambayo angependa kuuliza, lakini pia akutane na watoa huduma wetu humu kwenye banda, Waweze kumwelekeza taratibu, kwa sababu tunao timu kubwa hapa yenye weledi na ambayo iko tayari kuwasikiliza, kuwahudumia, kuelimisha na kuelekeza mambo mbalimbali ambao wanakumbana nayo katika ufanyaji wa biashara. Naomba nisisitize kwamba kila shughuli ya kiuchumi kwa namna moja au nyingine inachangia katika ukusanyaji wa mapato. Lakini nikumbushe pia tunapokuwa katika maonyesho haya ya 44 hapa viwanja vya Sabasaba, niwakumbushe wale ambao wanafanya manunuzi wasisahau kudai risiti kwa kila manunuzi wanayoyafanya, risiti ya EFD, kwa sababu manunuzi hayo ni sehemu ya mauzo ambayo yanatumika kukotoa kodi kwa wale ambao watakuwa wamefanya manunuzi. Lakini pia wanapodai risiti wasisahau kuzikagua, kujiridhisha kwamba risiti walizodai au walizopewa zina kiasi sahihi, lakini ni za tarehe husika, ili tuhakikishe kwamba hakuna udanganyifu katika utoaji wa risiti. Na kwa wale wanaouza bidhaa, tafadhalini sana wasisahau kutoa risiti kwa kila mauzo yao, ili tuhakikishe kwamba wote tunaenda sawasawa na wasije wakaangukia kwenye mkono wa sheria kwa kukutua kwamba hawatoi risiti kama inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria. Zaidi ya kuwa kwenye banda hili la TRA, tunategemea pia maafisa wetu watazunguka maeneo mbalimbali kuelimisha walipa kodi, lakini vile vile kuangalia shughuli zinavyofanyika na kujifunza vile vile baadhi ya biashara zinazoendeshwa katika uwanja huu. Lakini wenzetu wa TanTrade wameandaa mikutano maalum ya makundi ya wafanyabiashara ambayo TRA itashiriki kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo na uelewa katika maeneo mbalimbali yanayohusiana na kodi kwa makundi hayo ya wafanyabiashara ambayo yameandaliwa kwa tarehe tofauti tofauti. Kwa hiyo tutakuwepo kwa ajili ya sio tu kwenye banda, lakini katika maeneo mengine kwa shughuli zingine za ushauri kwa wafanyabiashara kwa muda wote wa kipindi cha maonyesho haya hapa Sabasaba. Hapa ndani tunavyo vitengo mbalimbali. Tunayo deski la maulizo hapa.
Hapa ni banda la Tanzania, Mamlaka Mapato Tanzania. Hapa ni upande wa maulizo. Watu wakija hapa tunawakaribisha, tunawaelekeza sehemu zote ambazo wanahitaji kupata maelekezo, kupata elimu, kupata TIN, kupata huduma za EFD mashine, kujirejista na TIN. Kuna TIN ya binafsi, kuna TIN ya kampuni. Tukisha kuonyesha kila maelekezo wanahitaji, tunaandikisha jina, basi wanaendelea kutembea kwenye sehemu nyingine.
Tunayo idara ya utafiti, sera na mipango ambao na wenyewe wanaweza kaelezea kwa ujumla mienendo ya ukusanyaji wa mapato.
Kwa majina naitwa Aurelius Miamba, nipo katika bango la utafiti, sera na mipango. Banda hili linahusika sana katika kufanya tafiti za Mamlaka ya Mapato kuhusiana na masuala ya kodi, na tafiti hizi zinasaidia katika kuishauri serikali katika masuala ya kodi, issue za fiscal policy pamoja na tax policy. Hivyo basi, ili tuweze kupata vyanzo vipya vya mapato, lazima tufanye tafiti za kujitosheleza na kuweza kuishauri serikali ipasavyo. Pia sisi ndio watoaji wa taarifa au takwimu za makusanyo za mapato ya Mamlaka Mapato Tanzania.
Lakini pia tunayo chuo chetu cha kodi.
Asante. Naitwa Oliver Njunwa, niko ndani ya banda la Mamlaka ya Mapato Tanzania nikiwakilisha Chuo cha Kodi. Chuo cha Kodi ni sehemu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ambacho kinatoa mafunzo kwa wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, lakini vile vile kinatoa mafunzo kwa wananchi wengine kuanzia ngazi ya certificate, diploma, degree hata masters.
Tunayo idara ya maadili.
Naitwa Adelaida Rekiza. Katika banda hili upo katika idara ya mambo ya ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Idara yetu inashughulika na kusimamia maadili ya watumishi ndani ya Mamlaka ya Mapato. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba watumishi wanakuwa na maadili ambayo yatatupelekea tuweze kufikia malengo yetu ndani ya mamlaka, tuweze kukusanya kodi yetu vizuri kwa maendeleo ya nchi yetu.
Tunayo vilabu vya kodi mashuleni ambao wote wana shughuli ya kufanya hapa katika kuelimisha walipa kodi. Lakini maeneo mengine pia, upande mwingine wa banda hili tunatoa huduma mbalimbali, kodi ya majengo, wanaotaka TIN, wanaotaka maelekezo ya aina mbalimbali au maulizo ya kila aina ambao wanaweza kaelekezwa.
Mtazamaji, lengo la maonyesho haya ni kuwafikia Watanzania wengi sana, tofauti na wale wachache ambao wanapita katika mabanda katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Kilwa Road. Hivyo basi, wewe ambaye upo katika viwanja hivi na unahitaji kuweza basi kuwafikia Watanzania wengi au haujaweza kuingia ndani ya viwanja hivi, lakini vile vile ukataka kuwafikia Watanzania wengi kupitia kipindi hichi basi cha Sabasaba Special, wasiliana na sisi kwa namba za simu ambazo zinapita hapo chini, tupigie, tutakuja popote pale, tutakurekodia na kipindi chako kitaingia ndani ya kipindi cha Sabasaba Special. Utawafikia Watanzania mamilioni ambao wanafuatilia kipindi hichi. Jina langu naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution. Kwa siku ya leo basi hatuna la ziada, lakini kama nilivyokuambia tupo mpaka tarehe 13 mwezi wa 7. Lakini vile vile kama utahitaji kukipitia tena kipindi hichi, unaweza ukaingia katika YouTube channel yetu ya Ndalini Media Solution ukaangalia kipindi hichi endapo utakikosa katika runinga yako. Kwa siku ya leo tuna la ziada, ni kuhage kwa heri.